Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Marekani Joe Biden ameitaka Tehrani kufikiria mara mbili uamuzi wake wa kuivamia Israel. Biden amesema hayo alipotakiwa kutoa ujumbe wake kwa Iran ambayo imeapa kuiadhibu Israel kutokana na shambulio lake la Aprili mosi kwenye ubalozi wake wa Damascus nchini Syria na kuua maafisa 7 wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran wakiwemo majenerali wakubwa wawili. Msithubutu, tumejitolea kuilinda Israel, tutaiunga mkono na kuilinda na Iran itashindwa, Biden alisema. Mpaka sasa Marekani imepeleka meli, vifaa vya ziada na wanajeshi wake kwenye maeneo ya Mashariki ya Kati ili kuzuia kuongezeka kwa nguvu za kuishambulia Israel. Idara ya ulinzi ya Marekani haikueleza idadi ya zana zilizopelekwa Israel, lakini jarida la The Wall Street Journal linaashiria kuwa makombora mengi ya X yamepelekwa. Wakati hayo yakijiri, mkuu wa kamandi kuu ya Marekani Jenerali Michael Kurilla ameongeza muda kukaa Israel ili kuratibu ulinzi dhidi ya uvamizi unaotarajiwa kutoka Tehran. Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema ni muhimu kwa Iran kuiadhibu Israel, kwani Umoja wa Mataifa umeshindwa kufanya chochote, ikiwa ni pamoja na kulaani juu ya kitendo cha Israel kufanya mashambulio kwenye majengo yake ya kidiplomasia huko Damascus au kuwafikisha wahusika mbele ya sheria. Israel imeapa kujibu mashambulizi ya Iran, huku magazeti mengi ya Uingereza yakikisia kuwa huenda Israel ikalenga vituo vya nyuklia vya Iran. Baadhi ya maafisa wa ujasusi wa Marekani wanaelezwa kuwa wanasambaza uvumi wa uwezekano wa Marekani kushiriki katika kuishambulia Iran. Mpaka sasa baadhi ya nchi za karibu na Iran zimeiambia Marekani kuwa hazitaki maeneo yao kutumika kuishambulia Iran. Jarida la Middle East limesema kuwa nchi za Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Omani na Kuwait zimeeleza waziwazi msimamo wao wa kuwa hazitaki kutumiwa na Marekani kuishambulia Iran. Hata na hivyo, Bahrain haijasema chochote mpaka sasa. Kwa mujibu wa wachambuzi wa siasa, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anataka kuichokoza Irani ili kuondoa macho ya dunia mbali na jinai inazofanya huko Gaza, na badala yake inawalazimisha Marekani na washirika wake kuingia kati na kuilinda Israel. Wakati hayo akijiri, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema vita vya Israel na Hamas vinaweza kupelekea vita vya tatu vya dunia, huku Rais Joe Biden akiwa hajui nini la kufanya. Tuna rais ambaye hawezi kuunganisha hata sentensi mbili. Tuna rais ambaye hakumbuki hata ngazi ya kushukia jukwaani iko wapi. Tuna rais ambaye hajui anafanya nini, ambaye anaweza kutupeleka kuishia kwenye vita vya dunia, Trump alisema. Mnamo mwezi Machi akiwa huko Dayton, Ohio, Trump alimuita Biden kuwa mjinga na bubu ambaye akichaguliwa tena kutakuwa na umwagikaji wa damu kote duniani. Na kwingineko ni kuwa jarida la The Financial Times limesema kuwa Ukraini iko kwenye mazungumzo na Poland, Hispania na Romania ili kusaidiwa mifumo ya ulinzi wa anga baada ya washirika wa magharibi kukataa ombi hilo la Ukraine. Haya yanajiri baada ya wimbi la hivi majuzi la mashambulizi ya anga Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezidi kuomba betri za Patriotic kutoka Marekani na kwa wafadhili wengine wa magharibi ili kuzuia mashambulizi ya anga Urusi. Zelensky alisema hiyo Alhamisi katika mkutano wa Bahari Tatu uliofanyika huko Vilnius na nukuu, makombora yanapigwa kila siku na kila siku tunasikia kwamba Ukraine itapokea mifumo ya ulinzi wa anga, Zelensky alisema na kusisitiza kwamba ukweli lazima hatimaye ufanane na maneno. Wakati huo huo, jarida la Financial Times limeandika kuwa Ukraine inakaribia kupewa mifumo ya ulinzi wa anga na Poland na Hispania, huku Romania ikitoa mfumo wa SAPT/T uliotengenezwa Ufaransa. Kufikia sasa Marekani, Ujerumani na Uholanzi zimekabidhi kwa Ukraine mifumo ya ulinzi wa anga. Ujerumani imetoa mifumo miwili ya Patriotic, lakini imesema haitotoa zaidi kwa sasa. Hifadhi ya Berlin ya mifumo ya Patriotic imechoka, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alisema. Poland pia imesema haiwezi kuacha mifumo yake ya ulinzi wa anga. Tunaanza ujenzi wa mfumo huu nchini Poland. Mfumo huu bado haujawa tayari nchini Poland, Rais Andrzej Duda alisema katika mkutano wa kilele huko Vilnius, na kuongeza kwamba Warsaw haina cha kutoa hata kama ilitaka.
Washirika wa magharibi wa Kiev wameahidi mifumo ya ulinzi wa anga lakini wameshindwa kutekeleza ahadi yao hiyo. Kulingana na jarida la Financial Times, mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell akizungumza hiyo Jumanne alisema haiwezekani kwamba mataifa ya Umoja wa Ulaya hayawezi kutoa mifumo ya ulinzi wa anga kwa Ukraine kutokana na kwamba majeshi ya magharibi yana takriban betri za Patriot 100 wakati Ukraine inaomba 7 pekee. Urusi hivi karibuni ilishambulia miundombinu ya Ukraini inayohifadhi mafuta, nishati na silaha za kijeshi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hiyo Ijumaa kulingana na Rais Vladimir Putin. Moscow ilijizuia kulenga miundombinu ya nishati ya Ukraine wakati wa majira ya baridi kwa sababu za kibinadamu, lakini ililazimika kulipiza kisasi baada ya mashambulizi ya Ukraine kwenye vituo vya mafuta vya Urusi hivi karibuni. Moscow imeonya kwamba shehena za silaha za nchi za magharibi kwenda Kiev hazitabadilisha mkondo wowote katika mzozo unaoendelea na zitatumika tu kuongeza muda wa mapigano na kuongeza hatari ya mapigano ya moja kwa moja kati ya Urusi na NATO. Hata na hivyo, ushirikiano wa kijasusi wa kambi za kijeshi zinazoongozwa na Marekani, utoaji wa silaha na mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine tayari inamaanisha kwamba mataifa magharibi yanashiriki katika mzozo huo, Moscow imesema. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio, jina langu ni Awadhi Rashidi.